Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin fala udwanan illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu watazamaji, baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee nabii al-umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Darsa yetu ya leo tutazungumzia musalahatu almutafariqain wa i'adati almahabba walmawadda, namna ya kuwapatanisha wale waliofarakana na kurudisha mahaba na mawadda kwa wanandoa. Kama tusemavyo siku zote, Qur'ani tibyanan likulli shay, ni ufafanuzi wa kila kitu. Unaweza ukaitumia upande wa sheria katika masala ya ibada na katika masala ya muamalat, lakini kadhalika unaweza ukatumia hata katika upande huu wa musalahatu almutafariqaini wa i'adati almahabba walmawadda, kurudisha mapenzi kwa wanandoa ambao wanaelekea kufarakana au wamekwisha tengana kabisa. Njia ya kwanza, mpenzi mtazamaji, ambayo ni mujarrab, ikifanywa hazipiti siku tatu, aliyekimbia atarudi, alokufukuza atakurudisha, anayekuchukia atakupenda. Huwa tunatumia thalatha baidhat, mayai matatu. Tuktabu alaiha suratul Kauthar, huwa kunaandikwa juu ya mayai yale Surat al-Kauthar. Yule alokukataa jina lake litatangulia, na wewe ulokataliwa jina lako litafuatia chini. Kisha yai litapakwa mafuta ya miski au mafuta mengine ambayo ni mafuta uzuri. Kisomo kitaanza, jiko la moto litawashwa. Wakati kisomo kinafanyika, tutakuwa tukifukiza bukhuri za kheri, uvumba unaotumika kuvuta ni uvumba maalum, na kisomo chenyewe min awali surati Yusuf, ni mwanzo wa surati Yusuf. Tutasoma kwa idadi ya jina la talib, yule alokimbiwa, lakini pia kwa idadi la jina la yule ambaye ni matlub, kamkimbia mwenzie. Tutakaposoma surati Yusuf, tukifika katika kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wa idh hammat bihi wa hamma biha, na hapa ni yule mwanamke Zulaikha, mfalme wa Aziz, alipomtaka Yusufu kwa nguvu, ikawa yuwamkamata ili wafanye naye machafu, na yeye Yusufu akawa yuwajikwamua kutoka mikononi mwa yule mwanamke Zulaikha. Sasa ukifika kwenye kauli yake Allah tabaraka wa taala, wa idh hammat bihi wa hamma biha, anapewa fursa yule talib ambaye kakimbiwa, asiyependwa, alichukue lile yai aende akalisimamishe katika moto. Kwa nini linasimamishwa? Kwa sababu tunataka iqamatul mahabba wal mawadda, mapenzi yasimame, mahaba mawadda yasimame. Lakini yai hili wakati analiweka katika moto, kuna maneno ambayo anatakiwa yaseme. Aseme, siripui yai isipokuwa na uripua moyo wa fulani bin fulani, kwa mapenzi na mvuto juu yangu mimi fulani bin fulani. Uripuke moyo wake kama vile linavyoripuka yai hili. Presha si presha, ugonjwa wa moyo si ugonjwa wa moyo, bali ni penzi langu mimi ndilo ambalo limeumiliki moyo wake, limemiliki akili yake, fikra zake na matamanio yake. Kisha lile yai litaachwa pale. Siku ya kwanza hiyo, baada ya kuwa ameliweka hilo yai, tutarudi, itasomwa surati Taha kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tunaambiwa la tatimu thalatha baidat illa walmatlub qad hadhara, hayatotimia mayai matatu, ina maana kwa muda wa siku tatu, isipokuwa aliyekukimbia atarudi akiwa na mahaba, akiwa na mawada motomoto. Ni siku tatu tu. Ukifanyiwa utaratibu huu, mambo yanakuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora. Lakini njia nyingine huwa tunaandika Talasimu 12. Fasayanghidhuna ilaika ruusahum fulani bin fulani ala mahabbati fulani bin fulani, kwenye karatasi 12. Kwenye kila karatasi huwa tunaweka kipande cha chumvi ya mawe na jawi na mustaki, halafu kila karatasi itakunjwa. Tunapolimaliza zoezi hili la kuandaa zile karatasi 12, huwa tunaanza kufanya visomo siku ile ya kwanza, na kisomo chenyewe huwa ni kiapo na ni maneno ambayo yanaashiria kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwatumikisha viumbe walokuwa wema ili waweze kufanya ushawishi kwa yule asiyekupenda. Tayari kuna mafusho 12 pale yameandaliwa na moto umekwisha andaliwa. Tunaanza kusoma Allahumma inni as'aluka bi'azamati al-uluhiyya, E Mwenyezi Mungu, hakika mimi nakuomba kwa utukufu wa uungu wako, wa biasrari rabbania, na kwa siri ya ulezi wako, wa biqudratika sarmadia, na kwa kudra zako za milele, ajibu da'awati waqdhi hajati, na kuomba jibu maombi yangu na unikidhie haja yangu. Kisha pale ndio unaanza kuwatumikisha sasa wale marohani au majini waliokuwa wema waweze kuleta ushawishi. Utasema bihaqi asma'illahi alhusna, kwa haki ya majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala matukufu, hariku arwaha ruhaniya, nendeni mukawatikise marohani au majini almutaalliqatu bifulani bin fulani, wanaoshikamana na kufungamana na fulani bin fulani. Hapo atatajwa yule alokukimbia jina lake. Asariatu fi dhihnihi, marohani hao waende wakapite katika akili yake. Asakinatu fi qalbihi, wakakae kwenye moyo wake. Almumtazijatu fi tabaihi alarbaa, wakajichanganye katika tabia zake nne, kwa sababu mwanadamu anazo tabia nne: alhawaiya wanariya walmaiya waturabia. Kuna tabia ya hewa, kuna tabia ya maji, kuna tabia ya udongo na kuna tabia ya moto. Sasa wanapewa amri hawa wakajichanganye katika tabia zake nne. Tena wanaambiwa harikuhu tahrikan qawiya, nendeni mkamtikise mtikisiko wenye nguvu, katahariki nari wa quwwatiha, kama mtikisiko wa moto na nguvu yake, warihi wa hububiha, na upepo na kuvuma kwake, walmai wa amwajihi, na maji na mawimbi yake. Ya khudamu hadha alqismi, enyi watumishi wa kiapo hiki, mathilu lahu mithlu surati baina ainaihi, nendeni mukajifananishe kwake yeye mfano wa sura yake huyo alokataliwa, iwe inapitapita baina ya macho yake, kwenye macho yake, asitengane naye masaa 24. Anapokuwa macho awe naye, yani zile fikra ziwe kwake. Anapokuwa amelala fikra ziwe kwake, wakati wa kula, wakati wa kunywa, wakati wa kusimama na wakati wa kukaa. Tunaambiwa hayatokamilika mafusho haya 12 na moshi wake kukatika, isipokuwa aliyekufukuza atakurudisha, aliyekukimbia atarudi yeye mwenyewe akiwa na mapenzi makubwa yaliyoungana na nyoyo. Lakini njia ya tatu ambayo tunatumia, musalahatu ilmutafariqaini wa i'adati almahabba, kuwapatanisha walofarakana na kurudisha mahaba yaliyopotea, huwa tunatumia bati ya aluminium. Ni kipande kidogo hivi mfano wa kiganja cha mikono, na kile kipande cha aluminium kinatakiwa kiwe flat. Watuktabu alaiha talasimu muayyana, huwa kunaandikwa kwenye kile kipande cha bati la aluminium talasimu maalum. Kishaandikwa talasimu maalum, huwa linawashwa jiko la mkaa, halafu kile kipande cha bati la aluminium kinawekwa juu ya moto kikiwa na talasimu muayyan, na hapo kutakuwa kumeandaliwa bukhuri inayoitwa shajaratul humara. Bukhuri hii huwa inatumika sana kuvuta. Tutaanza kufanya kisomo maalum, na hiki ni kiapo maalum. Tunamwapia Allah tabaraka wa taala kwa kuwafanyia zajiri, kwa kuwateza nguvu wale majini ili waweze kutumikia kiapo hiki. Tutaanza kusoma ya khudamu hadhihi alqismu walkalam.
Enyi watumishi mnayehusika na kiapo hiki na maneno haya, aqsamtu alaikum billahi alladhi khalaqa samawati wal ardi, ninakuapieni kwa jina la Mwenyezi Mungu ambaye ameumba mbingu na ardhi. Uhdhuruhu fulani ibnu fulani ila fulani ibnu fulani, nendeni mkamshawishi mpate kumpeleka fulani bin fulani kwa fulani bin fulani. Yatiru aqluha, akili yake iruke kwa mahaba. La ya'lamu lailahu min nahari, asiujue usiku wake kutokana na mchana wake, au mchana wake kutokana na usiku wake. Mutahayirun dhalil, aende kwa yule alomkimbia hali ya kuwa ni amechanganyikiwa kwa mahaba, hali ya kuwa ni dhalili kwa mahaba. Wayunadi munadi, na aite mwenye kuita kwenye sikio lake, la shughla lyaum wala mashghulan ya fulani ibn fulani, huna kazi leo wala hakuna litakalo kushughulisha leo ewe fulani bin fulani, illa bimahabbati fulani bin fulani, isipokuwa kile kitakachokushughulisha wewe ni kumpenda fulani bin fulani. Litatajwa jina la yule alokimbiwa. Ya khudamu hadha alqismu, enyi watumishi wa kiapo hiki, uquudu baina katifaihi, nendeni mumkalie katikati ya mabega yake. Wa askibu fi hulqumihi ma alkhafaqani, mmiminieni kwenye koromeo lake maji yanayokwenda kuzalisha mapigo ya moyo kwenda kasi. Waturudu naumahu, na muufukuze usingizi wake. Waaliqu naumahu, muuning'inize usingizi wake. Fil jarasi, kwenye kengere. Waljarasu fi hafiri lfaras, na kengere yenyewe iwe imefungwa kwenye kwato za farasi. Waljarasu fi hafiri lfarasi, na kengere yenyewe iwe imefungwa kwenye kwato ya farasi. Kullama haraba alfaras, kila anapokimbia farasi, tataharaku ljarasu, ile kengele iwe inatikisika ikitoa mlio, na mlio wenyewe uwe ni mlio wa mapenzi ya kumpenda fulani bin fulani. Litatajwa jina la yule aliyekimbiwa. Yaati ilaihi wa huwa yaqulu annaru annaru, aende kwa yule alomkimbia hali ya kuwa anasema moto moto. Wama hakadha nnar, kumbe huo sio moto, illa hubbu fulani, isipokuwa ni penzi la fulani. Malaka qalbahu wa aqlahu wa shahawatahu, ndilo ambalo limemiliki moyo wake, limemiliki akili yake na matamanio yake. Tunaambiwa hakitokamilika kisomo hiki na kiapo hiki isipokuwa yule aliyekukimbia atarudi akiwa na mapenzi yaliyoungana katika nyoyo. Unaihitaji huduma hii kwa wewe ambaye unakaa katika jiji la Mwanza, unaweza ukaja mtaa wa Unguja, Mbugani, soko jipya, kwenye majengo ya BAKWATA mkoa. Lakini wewe ambaye uko mkoani unaweza ukawasiliana na sisi kwa namba zinazopita hapo. Tutakupa utaratibu tunaweza kufanya nini ili tukusaidie. Na hata kwa wale ambao wako nje ya nchi wanaweza pia wakawasiliana kwa njia ya WhatsApp, kwa sababu namba hiyo inatumia pia WhatsApp. Tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatia taufiki kwa wale wote ambao ni waathiriwa au ni muhanga wa mapenzi, watafanikiwa na kuyaweka mambo yao kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora. Tumuombe Allah tabaraka wa taala atuwafikie juu ya haya, kwani yeye ndiye almuwafiqu lisawabi walhadi ila sabili rashad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.